Bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeendelea kupeleka neema kwa kampuni ya ndege Tanzania ATCL, ambapo sasa bajeti zaidi imeelekezwa kwao.
Kampuni ya ndege ya Tanzania yaani ATCL imetengewa shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kukamilisha malipo ya ununuzi wa ndege tatu, ambapo ndege mbili ni za aina CS 300 na ndege kubwa moja ya masafa marefu ya aina ya Boeing 787-800-8 Dreamliner. Fedha hizo pia zitatumika kwa ajili ya gharama ya bima, mafunzo ya marubani, wahandisi na wahudumu.
Ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge nao haukuachwa katika bajeti hii ya Waziri Profesa Makame Mbarawa.
Kwanza, kuendelea na ujenzi wa reli ya kati kwa sehemu ya Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kiwango cha standard gauge ambapo shilingi bilioni 900 zimetengwa. Pili, kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa njia ya reli kati ya Mtwara na Mbamba Bay na matawi ya Mchuchuma na Linganga ambapo shilingi bilioni 2 zimetengwa. Shilingi bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa ujenzi wa reli kati ya Arusha na Musoma. Kukarabati njia ya reli kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Kazi hizi zinagharamiwa na Benki ya Dunia ambapo shilingi bilioni 200 zimetengwa.
Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu Profesa Norman Sigalla pamoja na msemaji wa kambi ya upinzani David Silinde na wenyewe wakaligusia swala zima la reli ya kisasa standard gauge.
Kamati inaishauri serikali wakati inaendelea na kipande hicho cha Dar es Salaam Morogoro kuangalia uwezekano wa kuijenga na kuimaliza reli hii ya kati na matawi yake yote ambayo ni kutoka Dar es Salaam, Tabora, Uvinza, Kigoma, Kaliua, Mpanda, Karema, Uvinza, Msongati, Tabora, Isaka, Shinyanga hadi Mwanza. Na katika kujenga reli hii ni vizuri kipaumbele kiwe kwenye reli yenye matarajio ya mzigo mkubwa ili kuitengenezea mazingira stahiki serikali kurudisha fedha zitakazokuwa zimetumika.
Umesainiwa mkataba wa shilingi trilioni 2.8 wa ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Morogoro, zote zikiwa ni fedha za ndani kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Lakini vile vile rais huyo huyo amesema Waturuki ndio watakaojenga kwa fedha za mkopo. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka kufahamu ukweli ni upi juu ya fedha zitakazojenga reli hiyo.
Wabunge waliopata nafasi ya kuchangia na wenyewe wamekuwa na hisia tofauti juu ya wizara hii ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Serikali hii imeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam sasa unakuwa mkoa wa utalii, miundombinu yote inaboreka, ndege tumepata.
Ujenzi wa reli ya kati, ujenzi wa reli ya kati ya kisasa, yani standard gauge, ambayo mara ya mwisho reli hii imejengwa mwaka 1906. Leo Rais Magufuli anaandika historia ya kujenga reli Tanzania.
Shehena zinazopita katika bandari zetu zinaendelea kushuka na zimeshuka kutoka asilimia 5.2 mwaka 2014 2015 hadi kufika asilimia 0.1. Hii ni ishara mbaya sana kwa mapato ya nchi yetu.